Simba. Ukiona watu wanapiga kelele, ina maana hicho kitu wanakipenda. Ukiona watu wamekaa kimya, wamewasusia. Umenielewa? Na mashabiki wengi wamesusa kuja uwanjani. Sasa tunawauliza sisi washika mataulo, tumesema ili taulo hatulitupi mpaka ligi inaisha. Basi wanaotaka matokeo kama haya uwanjani watakuja au wataendelea kususa?
Watakuja.
Watakuja.
Lazima tuje.
Waje, waje. Hii ndio Simba yao. Yaani hata iweje, Mangungu anaondoka, huyo sijui Chama ataondoka, sijui nani ataondoka. Simba Sports ni ya mashabiki.
Simba itabaki.
Leo KAYMZIWANDA siwezi kwa matimu. Hata iweje kaka. Nimesema hii ni yangu mpaka iniue. Umenielewa? Yaani tunakubaliana mimi na Simba nani atamzika mwenzie kati ya mimi na timu ya Simba.
Wewe na Simba?
Nani atamzika mwenzie? Yaani hapa nani atatangulia kufa? Lakini kuachana hivi hivi ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo umemaliza?
Shukrani.
Mbona mapema?
Hamna, ushatema madini na ujumbe umewafikia.
Hamna, uliza swali. Wewe mbona unamaliza unakatiza interview?
Tuendelee
Acha watu wafanye interview kaka.
Sawa, endelea, tuendelee.
Na kukumbusha Azam ndo amefungwa goli 3.
Tuendelee na mimi.
Wewe uelewi?
Ndio timu iliyofunga goli nyingi pekee ni Simba tu, waambie kabisa.
Kocha Juma Mgunda anaendelea kuwaamini vijana na tunaona wanafanya vizuri, wanazidi kumpa maua yake kocha kama mnavyozidi kumsifia.
Yes.
Unahisi Benchika tofauti yake na Juma Mgunda iko wapi ke?
Nafikiri Benchika ni mwalimu ambaye si mwalimu wa kumtengeneza mchezaji. Benchika ni mwalimu mkubwa, mwalimu wa viwango, mwalimu ambaye anataka kukuta wewe hapo Chasambi umekamilika. Umenielewa? Umenielewa? Ndio aina ya wachezaji ambao wanawataka Benchika. Lakini Juma Mgunda ni mwalimu ambaye anaweza kumtengeneza KAYMZIWANDA akawa mchezaji mzuri. Umenielewa? Anaweza kumtengeneza Chasambi akawa mchezaji mzuri. Kitu cha kwanza, wachezaji hawa vijana wadogo wanapopewa nafasi wanatamani kuonyesha kile ambacho wapo nacho, na ndio ambacho wanakifanya, na huwa wana morali ya hali ya juu. Kawakumbusheni, no Chama, no Miquissone, no yule Saido Ntibazonkiza, no Kibu Dennis, no problem, no Inonga, no problem.
Saido. No Inonga, waambie maliza
Umenielewa? Leo tumepata alama 3, magoli 3, clean sheet.
Na ndio timu pekee iliyoshinda goli nyingi mbele ya Azam.
Wanasimba mmefurahi.
Ni Simba tu.
Of course sisi tukiumia tunaumiaga. Wewe unaona washabiki wa Simba wakifungwa, hey, Mangungu atoke, hey, sijui taya gani atoke, hey, wakina KAYMZIWANDA machawa, hey, leo pita kwenye interview zote utasikia sisi furaha ya mshabiki ni matokeo. Furaha ya mshabiki ni kuona timu yake inafanya vizuri. Furaha ya mshabiki sio kupata mateso. Ukiona shabiki analalamika, ukiona shabiki anaumia, ni haki yake, kwa sababu mpira unauma. Yaani mpira unauma vibaya mno. Yaani mpira unauma kuliko hela kudhulumiwa. Hey, kwa hiyo watu wana haki ya kulalamika.
Tumeona Duchu ametupia, lakini alikuwa analia. Tunahisi alikuwa analia kwa furaha au alikuwa analia kwamba alikuwa hapati namba, alikuwa anatamani kufunga siku zote au
Sasa hapo swali gumu hilo. Kwa hiyo niwe kama malaika?
unazungumzaga nao mara nyingi wachezaji au
Hapana bwana. Ila tu umeniuliza swali la kimalaika. Sasa hapa inabidi sasa ni yote nimepata. Duchu alikuwa analia muda mrefu hajafunga. Lakini pia muda mrefu hajapata nafasi. Leo nafasi ya kwanza, lakini pia tumpongeze Freddy Cobra. Umeelewa? Nafikiri tunatakiwa kufanya usajili, it's okay. Usajili hilo halipingiki. Yaani kufanya usajili mwakani halipingiki. Lazima tufanye usajili. Mimi nimekosa ndoa na roho inaniuma. Ukiniambia KAYMZIWANDA msimu huu nini ambacho kimekuumiza zaidi ni swala la kukosa ndoa, kitu ambacho kiukweli kimeniumiza.
Kweli
Sasa ili mwakani niolewe, vijana wanataka kunioa na vijana ni wengi.
wamekuja
Watoto wa Benchika wamenikosesha ndoa. Nikasema haya, umenielewa? Kwa hiyo mwaka huu, mwakani, muamini msimu ukiisha, sisi tunapaswa kufanya usajili. Na sio usajili tu, usajili wa maana. Alafu kama kuna mchezaji anajisikia kwamba yeye moyo wake yeye na Simba umekataana, njia nyeupe, aende.
Atuachie timu.
Umenielewa? Kwa sababu tunaona kuna wachezaji ambao wanajihisi wao ni wakubwa kuliko Simba Sports. Hii si kulingiwa lingiwa sisi na mtu. Hii timu namba 5 barani Afrika kwa ubora, unailingia Simba wewe?
lakini
Wewe una akili, wewe uogopi? Wewe uogopi unailingia Simba uogopi? Mafamasia. Haya, hawa wanaolinga imekuwaje sasa?
na hawajacheza leo
Haya imekuwaje? Hey, kama mtu anahisi hajisikii kuchezea Simba, mimi yule Inonga yule nitamuandama.
mpaka 10
Kwa nini simuandame? Na kati naona vitu anavyovifanya. Umenielewa? Anafanya utoto kwenye mechi za wavulana, za wanaume analeta uvulana. Sisi tunataka watu wa kazi. Kama anajihisi bwana Inonga, na nitaendelea kumchamba mpaka pale ambapo atanitafuta.
ajirekebishe.
Hey, kwa nini sisi tunaumia? Watu wanakufa huko kwa sababu ya hii Simba Sports. Sisi umenielewa? Yeye hajui kama anahisi kwamba moyo wake na Simba vimekatana. Piu, leo Na enjoy namna ambavyo anakaa bench. Yaani kama kuna kitu na enjoy ni kumuona Inonga akiwa bench.
KAYMZIWANDA, kuna Rastafari mwenzako kule, Lati mwenzako Kibdi anahusishwa na Young African, akiondoka naye ni sawa?
Kama Kibu Denis anaona pale Simba hawampi hela inayostahili, mpira ni biashara. Anahisi bwana kule nyuma mwiko wanapa hela kubwa, basi familia tunamshukuru, ametusaidia, ametutobolea yule bwana Diala mpaka akakaa hivi, tunashukuru. Basi kama anaona sisi Simba hatumpi mahitaji yake, it's okay, aende. Sisi hatuna noma, sisi hatumng'ang'anii mtu. Mtu aende, tutaleta wengine. Hii ni Simba, haifi, labda tufe sisi. Yeah.
Nikushukuru sana.
Mmemaliza eh? Kweli?
Asante sana.